Katika masomo ambayo tunayofundishana kila itwapo leo, lengo ni kuzidi kujengana, lengo ni kuzidi kuimarishana. Waefeso 6:10 maandiko anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndugu zangu, iko hivi, unaposikia vaeni silaha zote za Mungu, silaha za Mungu sio bunduki kama bunduki unayoshika, Sio kisu, hapana. Isipokuwa silaha ya Mungu ipo katika kutambua utakatifu. Silaha ya Mungu ni mojawapo ni upendo. Silaha ya Mungu ni wewe kuwa na imani. Silaha ya Mungu ni wewe kuwa mtoaji. Silaha ya Mungu ni wewe kutambua ni nini ambacho Mungu anapendezwa nacho kutoka kwako. Ukishakifanya hapo umevaa silaha ya Mungu. Bali ukikosa kuvaa silaha za Mungu itakuwa ni ngumu sana kumshinda adui. Na sisi wanadamu tunaishi katika mazingira ambayo ni vita mwanzo mwisho. Tunaishi katika ulimwengu ambao ili upate chako lazima ukubali kupambana. Ili uweze kufika mahala lazima ukubali kupambana. Usipokubali kupambana hauwezi ukapata kile kilicho chako. Lakini wakati ambapo utakapokubali kupambana, umevaa silaha za Mungu, umesema vita ni vita mura, ukaamua kupambana. Watu wa Mungu, angalia, lazima utapata kile kilicho chako.